Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yale ambayo yanaendelea kujadiliwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ambayo ameiposti Tiffah mtoto wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Video hii inamuonyesha Tiffah pamoja na mama yake mzazi ambaye ni Zari the Boss Lady wakienda picnic. Ni moja kati ya video ambayo imewafurahisha sana watazamaji na wameweza kuandika maoni yao mengi kweli kweli kupitia ukurasa huu wa Princess Tiffah. Lakini Tiffah yeye kabla hajaposti video hiyo aliweza kuandika moja kati ya caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: Spring day at school, bring a picnic. Zani akaweza kuposti video hii hapa.
Happiness for picnic day, Mama. You're gonna have so much fun. You cold? All right, I'll see you later.
Na fikiria wewe ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuitazama video hiyo ikisikika sauti ya Zari the Boss Lady akimwambia binti yake unaenda picnic. Lakini mashabiki mbalimbali wameweza kuandika maoni yao, kama huyu hapa alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba Tiffah kwa mbali anafanana na anti yake Esma mpaka kichwa kama ni Esma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba zati tu Tiffah yuko amefanana sana na Esma Platnumz. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba huyu hapa yeye akaja akasema kwamba kama baba mkwe ana ndoto ya kuwa tajiri namba moja, basi na mimi wacha niweke ndoto yangu hadharani. Mimi nina ndoto ya kuja kuwa na huyu Tiffah, ananikosha sana, kaika emoji za makopakopa. Kama baba yake mzazi ana ndoto ya kuja kuwa tajiri mkubwa sana, tajiri namba moja duniani, tajiri namba moja Afrika. Basi kijana huyu naye ana ndoto ya kuja kumiliki Tiffah kwa sababu anamkosha sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kizuri jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu sio mtoto wako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyie kuna watoto wana raha, anajichagulia gari la kupanda, tena gari za maana kabisa. Kuna watoto wana raha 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 sana. Kuna watu wanaishi nyinyi acheni, lakini utasema ni Mama Dangote alivyokuwa binti. Utasema Tiffah ni Mama Dangote kipindi ni binti. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba mtu atake mchezea Tiffah Dangote atakuwa amechezea roho ya Simba. Yaani mtu akitaka kumchezea Tiffah Dangote basi atakuwa amechezea roho ya Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba beautiful Princess Tiffah, kaika emoji za makopakopa, umekuwa anti sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anatembea kama Diamond kabisa, lakini Tiffah amekuwa mdada jamani, au so beautiful. Lakini huyu hapa akaja akasema Princess Tiffah alimtagi, akasema kwamba umekuwa dada sasa hivi, Diamond amekuza afuge mbwa mapema tu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba Tandale Queen. Huyu hapa akaja akasema kwamba huna adabu wala hekima kubwa, jinga wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtoto wa msanii mkubwa naye ni mkubwa tu, na kuona hivi thoni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amekuwa Latifa, shangazi zako wa Tandale tunakusalimia. Lakini we mtoto tumekulea wenyewe hum Insta, sasa jitegemee ushakuwa. Naambiwa Tiffah amemlea watu humu Insta, amekuwa na jitegemea amekuwa. Lakini wajakuta kuna majitu mazima yanamtamani huyu mtoto. Unaweza kukuta kuna majitu mazima yanamtamani Tiffah.